Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba upendo wa dhati ni matokeo ya mahusiano mazuri, sio misingi ya mapenzi yenyewe. Kumbuka kwenye maisha ya mahusiano kuna watu wengi wamekuwa wakichanganya mahusiano mazuri na mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho unakitoa ndani ya moyo kumpa mtu bila kutegemea majibu au bila kuwa na ile hali fulani ya kusema kwamba kile nilichokitoa basi na mimi nipokee kile kile. Ina maana gani? Kwamba una uwezo wa kumpenda mtu, kumbe yeye hakupendi ila anazuga. Unaweza ukute umezimika kwa ajili ya mtu, lakini kumbe yeye amezimika kwa mtu mwingine. Ndio maana muda mwingine huwa anasema kwamba mapenzi is imbalance au love is imbalance. Kivipi? Kwamba wewe unakuta umeumia, umempenda mtu, umechanganyikiwa kwa ajili yake, lakini yeye mapenzi yale yale amehamishia upande mwingine. Kwa ndio maana huwa anafundisha anasema hivi kwamba unapokuwa kwenye mahusiano, kitu kikubwa kabisa cha kusisitiza kikubwa ni mahusiano mazuri, ila sio mapenzi yenyewe. Ili mapenzi yaweze kufanya kazi na yalete matokeo mazuri ndani ya mahusiano, lazima uwepo uhusiano mzuri baina ya wale wahusika. Mapenzi kwamba unao uwezo wa kuwa karibu na mtu, ukute uko karibu naye, labda mnashiriki tendo, lakini bado yule ambaye unashirikiana naye au upo karibu naye, yeye yuko mawazo yake yako sehemu nyingine. Kwa sasa tuna maana gani? Sababu kwa nini upendo wa dhati ni matokeo ya mahusiano mazuri? Kitu cha kwanza kabisa kwamba mapenzi sio msingi pekee wa mahusiano yenye afya. Unaweza umpende mtu lakini bado anakudhalilisha, hakuheshimu, hakuthamini, lakini wewe unampenda. Kwa hiyo hayo ni mapenzi lakini ni ya upande mmoja. Lakini cha pili, kumbuka unaweza kumpenda mtu ambaye ni hatari kwako. Ni kama nilivyosema mwanzoni kwamba unaweza ushangae wewe umedata kwenye mapenzi, umelewa na mapenzi, na yule jamaa unayempenda kumbe yeye hakupendi ila anazuga, au kuna faida anapata kwako. Labda anapenda ashiriki na wewe tendo la ndoa, au anapenda apate pesa kwako. Sasa unajikuta yuko tayari kujifanya anaonesha ile fake love. Sasa ili mahusiano mazuri yaje kuwepo na yalete matokeo, basi lazima misingi ile ya upendo iwepo, kama kuheshimiana, kuthaminiana, kuvutiana. Ni vitu ambavyo lazima viwepo. Lakini cha tatu, kumbuka mahusiano mazuri ni mjumuisho wa mambo kama haya, kwamba lazima kwanza mheshimiane, lazima kwanza muaminiane, lazima kwanza mvutiane. Ukiwepo misingi ya mahusiano mazuri haya, mahusiano yatakuwa na utulivu, yatakuwa pia na afya njema, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitanguliza mapenzi kwenye mahusiano kuliko mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri ndo chachu ya msingi, kwa sababu kumbuka, kwenye mapenzi utakuta kuna passion, ule uhitaji wa mtu, unakuta intimacy, ule ukaribu na mtu, na ile commitment, kujitoa kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo hayo yote yanaweza yatokee sawa, lakini yawe ni ya upande mmoja. Sasa ili mahusiano yawe mazuri, basi hizi pande mbili zote lazima zilete kitu kinachoitwa mahusiano bora au mahusiano yenye afya, ambayo yatajumuisha vitu kama kuheshimiana wote, kuaminiana wote na kuvutiana, bila kujali mwanaume ni mwanamke. Mimi napenda sana kwenye mahusiano ya kimapenzi, jali sana kuzingatia mahusiano mazuri kuliko hata mapenzi yenyewe. Unaweza uwe unafurahishwa kwenye tendo sawa, unaweza uwe upo karibu na mtu sawa, lakini je, ule ukaribu una heshima ndani yake, una kuaminiana ndani yake, una kuvutiana ndani yake? Hivyo vitu vitatu ni vitu vya kupambana mpaka uvipate kwenye mahusiano, ili mapenzi yasije yakawa ni mwiba kwenye maisha yako. Naitwa Johannes John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Nawapenda sana and see you on the next lesson.